Nzeveni, nzeveni, nzeveni. Asante sana. Bas, mimi leo nitaongea kwa ufupi sana. Kwanza kabisa nimeshukuru Mungu vile ameniwezesha kurudi hapa Kambu. Hapa Kambu mnajua nilikuwa hapa kama mwaka mmoja na nusu umepita. Siku hiyo nilikuwa waziri wa usalama. Tulikuja hapa na mheshimiwa wenu Mama Jessica Mbalu, na tulikuja hapa kwa sababu ya kuwaletea District County Commissioner hapa Kambu. Na wakati nimekuwa hapa, nilikuja hapa vile vile nikiwa hapa Kambu, nikapeana division mpya katika Makueni County Division 4, nikapeana location mpya karibu 20 na sublocation 48 mpya hapa Makueni. Na nikasema ile sehemu nyingi ambazo bado zimebaki niambiwe tutaongeza, hata tuongezee hizo location, sublocations na division. Nilikuwa kanatibwo. Si mimi nilikuwa hapa. Si siku hiyo nilipeana location mingi na sublocation na divisions hapa Makueni County nikiwa waziri wa usalama. Basi leo nimerudi hapa na nataka niwahakikishia kwamba ile tuliacha kama haijatendeka tutatenda, kwa sababu some of those sublocations and locations are yet to be operationalized. Mimi kama naibu wa rais nitafuatilia na Wizara ya Usalama, taambia waziri mpya so that we operationalize the administrative units that we gazetted and are not yet operational. Vile vile nikasema ya kwamba nitatafuta pesa kupitia wizara siku hiyo nikiwa waziri ili tujenge ofisi ya DCC, si ni kweli? Sasa ile kazi nilisema niling'ang'ana nayo, lakini sasa nikatoka kwa wizara, lakini niliacha already tumetayarisha katika program ya mwaka huu, na nishukuru Mheshimiwa Mutuse na Mheshimiwa Jessica na waheshimiwa wa hapa, kwa sababu pale bungeni ile budget nilikuwa nimepropose ya kuanza hiyo ofisi, walienda wakaipata pale, wakafuatilia, na sasa imepitishwa mwaka huu. The first 5 million, the first 5 million ya kujenga ofisi ya DCC, it's already in this year's budget. I want to thank Mheshimiwa Mutuse, who is the vice chair wa budget committee, na Mheshimiwa Jessica kwa sababu walifuatilia hiyo maneno, na sasa tutaanza kujenga hiyo ofisi. Vile vile nilisema tutatafuta gari ya DCC na gari ya OCPD. Tumechelewa kidogo kwa sababu hatukuwa na pesa ya kununua magari. We have many police stations across the country na many administrators wetu hawana magari, lakini vile nataka niwahakikishie kwamba vile vile nimefuatilia na imebaki tu kidogo, in another 2-3 months tutakuwa na magari zaidi ya 1000 Kenya nzima, na nitahakikisha kwamba hiyo magari ikifika nitapatia Kambu na Makueni first priority. Si ahadi ni deni jameni? Si ahadi ni deni? Na dawa ya deni ni nini? Dawa ya deni ni nini? So sitaki tufike 2027 kama gari ya DCC na gari ya OCPD haijafika hapa. Sitaki tufike 2027 kabla ofisi haijajengwa, kwa sababu ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Vile vile niseme, nimesikia hizi shule ziko hapa, kuna mambo kidogo mahitaji wanahitaji kufanya mambo ya sports, na nitawasaidia waende kwa hiyo mashindano. Sijui nasikia wanaenda sehemu za Meru, Tharaka Nithi huko, nitawasaidia ili wafike pale. Kwa hivyo leo niko hapa kwa sababu wakati wa kutafuta kura tulikuwa tumesema ya kwamba hii serikali inaamini ya kwamba lazima tuimarishe uchumi wa taifa letu, tukianza mashinani, mahali wananchi walio wengi wanatafuta riziki. We must start by empowering People at the grassroots. Tukasema ya kwamba kazi ni kazi. Ile kazi ya mama mboga ni kazi, kazi ya bodaboda ni kazi, kazi ya mkokoteni ni kazi. Hakuna kazi ambayo ni bora kuliko ile ingine. Bora inakuletea riziki, inakuletea mkate wa kila siku, inalisha watoto wako. Na tukasema kama serikali tutajaribu kuweka nguvu vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya wazee, kwa sababu hatuwezi kufikia kila mwananchi directly. Tunawafikia kupitia vikundi vyao. Tuimarishe biashara ndogo ndogo huku mashinani. Wale wananchi wanafanya biashara na stock ya 5,000, tuwatafutie pesa kidogo, hiyo stock iongezeke ifike 10,000 ama 20,000. Kwa sababu ule mama anazungusha biashara ya mboga hapa na nyanya na vitunguu na ako na stock ya 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo stock yake itoke 5,000 ifike 5, ifike 10,000, iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Hawa vijana wa bodaboda ambao wako na pikipiki na ile pikipiki ni ya loan, na hiyo pikipiki imekwama kwa sababu imekosa spare part ya shilingi 5,000 ama shilingi 7,000. Ingine imekosa tu side mirror, na kwa sababu hayana side mirror, kila siku anasimamishwa na polisi njiani. Huyo kijana akisaidiwa kupitia kikundi yake ya bodaboda apate pesa kidogo, anunue side mirror ama afufue pikipiki yake aendelee na biashara. Iko makosa? Iko makosa jameni? Tusimame na wananchi ama tuachilie? Tusimame na akina mama na vijana wetu na wazee wetu. Kwa hivyo tuko hapa katika kutimiza hiyo ahadi na tunaenda katika sehemu zote za Kenya. Hii ikiwa mbinu moja ya kusimamisha biashara ndogo ndogo mashinani na kusimama na wananchi saa hii ambapo hakuna uchaguzi na hakuna kampeni, kwa sababu wanasiasa wengi wamezoea, hawana haja na wananchi wakati hakuna kura na wakati hakuna kampeni. Wanaacha wananchi wanateseka, wanangojea siku ya kampeni wakati uchaguzi umetangazwa, ndio wanakumbuka kuna mama mboga. Wanaenda wananunua apron hii ya kina mama ya shilingi 50 ya kudanganya nayo mama awapigie kura. Wanatafuta vijana wa bodaboda, wanawakumbuka siku ile ya kampeni, ndio sasa wanaleta reflector, wanapatia hao vijana, alafu wanawadanganya ndio wawapigie kura. Sisi tumesema tukiongozwa na Rais William Ruto, tutasimama na wananchi siku zote. Kama kuna uchaguzi ama hakuna uchaguzi, tutasaidia wananchi. Ndio siku ya uchaguzi ikifika, tusiwe ati saa hiyo ndio tunakumbuka mambo ya wananchi. Tuendelee na hiyo mpango ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, mwenye ina moko na moko na moko na moko na moko. Jambo la pili, tuko na program ya serikali ambayo tumeianzisha, ilikuwa imekwama. Zamani ilikuwa inaitwa Kazi kwa Vijana, ilikuwa imesimama. Siku ingine ikaitwa Kazi Mtaani, ilisimamishwa miaka mingi imepita sasa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Lakini tumeng'ang'ana, tumekuwa na matatizo ya kiuchumi, lakini uchumi sasa umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika. Kwa hivyo sasa tumerudisha ule mpango ambao ulikuwa wa kusaidia vijana wetu wapate kazi ya kufanya. Ile kazi mtaani ambayo tunaita Climate Works itaanza kuanzia mwezi huu wa Julai. Na hii program ni ya kaunti zote 47.
Na maeneo bunge yote 290 katika taifa letu la Kenya, ikiwemo hapa Makueni na hapa Kambo sub-county, tutaweka vijana katika hiyo program ya kazi mtaani Climate Works. Vile vile mnajua ya kwamba tuko na program kubwa ambayo ni ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko. Na mimi nimejua ya kwamba mmesema hapa Kambu tujenge soko. Kweli si kweli? Na hiyo program ya affordable housing tujenge hapa Kambu, na katika town zile zingine tuanzishe hapa Makueni. Vile vile institutes zetu za polytechnics, Technical Training Institute, tumesema katika taifa letu la Kenya polytechnics zetu zote na ile Technical Training Institute tujengee kupitia mpango wetu wa affordable housing, tujengee vijana wetu ambao ni wanachuo hostels ama nyumba za bei nafuu za kukaa, wawache kukaa mbali na shule, ndio wasome, wafanye bidii, wapite mitihani yao, wasaidie wazazi wao na wasaidie kujenga nchi yetu ya Kenya wakimaliza shule. Wawache kukaa mbali na shule, mbali na chuo, alafu wanaanza kuingia katika mambo ya kuharibu maisha yao, madawa ya kulevya na pombe haramu. Kwa hivyo hiyo program ya affordable housing ama ya manyumba ya bei nafuu tunaanzisha kila sehemu, hata hapa Kambu tutaweka program ya affordable housing. Soko ambazo tunajenga soko 400 katika taifa letu la Kenya. Hapa Kambu tutaweka soko na tuko na masoko mengine 15 hapa Makueni County, ikiwemo Kasikeu, ikiwemo Matiliku, ikiwemo kule Kaiti, kule Mukuyuni, kule Wote, kila mahali katika hii sehemu yetu ya Makueni tutaweka masoko ili hawa kina mama na hawa wanabiashara wanaume na vijana wapate mahali pasafi pa kufanyia biashara, waache kuuza bidhaa zao huko nje wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua na kupigwa na vumbi. Kila soko, hata ile tutajenga hapa Kambu, itakuwa na mahali pa kuuzia bidhaa na pia iko na mother's room kwa akina mama wetu ambao wako na watoto wadogo na wako pale sokoni. Kuna mother's room ambayo tutaweka pale, ndio watoto wale wadogo wale wananyonya wawekwe pale, wanatunzwa. Mama ako kwa biashara, mtoto akisikia njaa anaingia kwa mother's room, ananyonyesha mtoto, anarudi anaendelea na biashara. Akina mama hoi! Akina mama hoi! Sio program inapatia wamama wetu heshima jamani? Tuendelee na hiyo mpango wa kujenga masoko, tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee jameni, tuendelee jameni. Kwa vijana wetu, hiyo masoko pia katika ghorofa ya juu, ikiwemo ile soko tutajenga hapa Kambu, na itaanza wakati wote kutoka sasa, kwa sababu tuko na pesa. Hiyo hatutafuti pesa, we already have the money. Through the housing fund, we have money. We just want to agree with your member of parliament the place you want that market to be built, together, of course, consulting the county government of Makueni. Ile soko pale juu tunaweka mahabara ya kompyuta, kwa kizungu ICT hub, kwa vijana wetu ambao wanaelewa kompyuta. Iko kazi mingi wanaweza fanya pale kwa mtandao. Hiyo kazi iwaletee mapato. Kuna kazi inaitwa e-commerce ama biashara ya mtandao. Bora tu kijana akuwe na kompyuta na hiyo kompyuta ikuwe na internet. Kuna kazi ama biashara ya mtandao na kuna kazi ambazo vijana wanafanya wakiwa pale mtandaoni inawaletea pesa, kama app developer, website designer, transcriber, foreign exchange trading. Iko kazi mingi pale mtandaoni. Hiyo itatupunguzia Idadi ya vijana wetu ambao wanakaa sokoni na town zetu bila matumaini, wamesoma lakini hawana chochote cha kufanya, ilhali kuna kazi mtandaoni. Ndio serikali imesema katika kila soko pale juu tutaweka kompyuta 200 za serikali za bure, tuweke internet ya bure. Vijana wakati wa mama wanauza hapa chini na wazee, vijana wanaenda ghorofa ya juu, wanaingia kwa ile mahabara ya kompyuta ili kujitafutia riziki mtandaoni. Hili vijana wetu wawache kutumiwa vibaya na watu ya siasa, kupewa pesa kidogo ndio kupiga kelele katika mikutano ya kisiasa. Lazima tuwatafutie ajira, wapate kitu ya kufanya. Na wakienda pale mtandaoni, vijana tunawasihi, fanyeni kazi ya kuwaletea manufaa, ya kutafuta riziki pale, ya kutafuta biashara pale. Msitumie hiyo mtandao ati kutusi MCA, ati kutusi MP, kutusi rais. Hiyo haitakusaidia. Hata ukitusi senator ama utusi governor kwa mtandao haitakusaidia. Wewe kijana, mama, mzee, kama hautaki mtu ambaye ulimchagua, ngojea, imebaki tu miaka miwili, siku ya kura ikifika, upigie ule mtu unataka na utoe ule mtu unataka kutoa. Kwa hivyo program yetu ya kutafutia vijana kazi iko program ya kazi mtandaoni kupitia hizo mahabara ya kompyuta ambazo tunajenga katika taifa letu la Kenya. Kila ward ikuwe na ICT hub, kila market iwe na ICT hub. Free computers, free internet to help young people to earn a living through e-commerce and through digital jobs, kazi mtandaoni. Na tumesema vile vile wale vijana wanaweza fanya hizi kazi zingine, kazi mtaani, climate works, kupanda miti, kusafisha miji yetu. Hiyo program imerejea kutoka mwezi huu na tutasajili vijana kutoka kila sehemu ikiwemo hii sehemu yetu ya Kambo. Vile vile mnajua ya kwamba hii serikali imeajiri idadi kubwa zaidi ya walimu. Hakuna serikali yeyote tangu tujinyakulia uhuru imeajiri walimu wengi kupitia serikali hii katika miaka miwili ambayo imepita. Tumeajiri walimu 76,000 na mwisho wa mwaka huu tutaajiri wengine 40,000, 24,000, ndio wote wafike 100,100, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao wamesomea walimu wapate ajira, wale wanaweza pata ajira, wale wengine kazi mtaani climate works, wale wengine kazi mtandaoni, wale wengine tunawashughulikia kuwatafutia kazi hata katika nchi za nje. Wale vijana ambao wanapata kazi nchi ya nje, endeni kule mpate dola, mpate pesa, mtume nyumbani, mjengee wazazi, mjijengee maisha yenu. Mkikaa baada ya miaka 5, miaka 6 na mumesave, mrudi nyumbani, tujenge taifa letu la Kenya. Kwa sababu wazee hawawezi kwenda ng'ambo, lakini kijana, we enda ng'ambo, fanya kazi pale, lete pesa nyumbani, saidia wazazi, ujisaidie wewe mwenyewe. Ukichoka kukaa pale urudi, kwa sababu utakuwa umesave pesa ya kutosha. Vile vile affordable housing program ambayo nimesema inawapatia vijana wengi nafasi ya kazi, na already kupitia hii program ya affordable housing vijana 250,000 wamepata ajira kama fundi, kama watu ya mkono, kama engineer, kama fundi wa mbao, fundi wa stima, fundi wa kila aina. Watu ya stima wako pale, structural engineers, architects, quantity surveyors, electricians, mtu ya mkono, kila mtu anapata kazi pale. So this affordable housing program and market construction program is also giving us jobs for our young people. Kwa hivyo tunakazana kutafuta vile tutaboresha uchumi wetu, vile tutainua biashara zetu mashinani. Tumeanza program ambaye sasa sio ya kuchangia vikundi, sio ati ya kukusanya pesa ya kusaidia vikundi, lakini tutatoa pesa ya serikali kusaidia biashara ndogo ndogo huku mashinani, ambayo ni program inaitwa Nyota. Hii Nyota sana sana inaangazia biashara ya vijana wanaume na wanawake, National Youth Opportunities Towards Advancement, Nyota program, ambaye itatumia takriban shilingi bilioni 5 kutafutia biashara ndogo ndogo 50 katika kila ward ya Kenya. Tutatafuta biashara ndogo ndogo 70, samahani, sio 50, biashara 70 katika kila ward zitapewa shilingi 50,000 na serikali ya Kenya kama grant, sio loan, ya kupanua biashara yao ndogo ndogo. Wacha nirudie. We are rolling out a program the whole country. Hii program inaitwa Nyota. Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Na hii Nyota inaangazia biashara ndogo ndogo mashinani, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mkokoteni, biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya catering. Na katika kila ward, ward zote za Kenya tutatafuta biashara 70 ama wanabiashara 70 wako na biashara ndogo ndogo. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara zao huku mashinani. That is how we will transform our country. And once we roll that program, the change, the transformation, the impact at the grassroots is going to be phenomenal. Na mimi nauliza tu tuwe watulivu. Tumekuwa na matatizo kidogo hapo kidogo ya kiuchumi, tumedhibiti hayo matatizo sasa. Na sasa ile kazi imebaki katika miaka miwili ambayo iko hapo mbele ni kazi ya kushindana na masaa ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata support ya serikali ili kuboresha maisha yao na kuongeza pesa mfukoni. Si tulisema ni pesa mfukoni? Hii ni pesa mfukoni ama sio pesa mfukoni? Si ni pesa mfukoni? Ama kuna ingine jameni? So we'll continue supporting the people of Kenya through programs like Nyota, through creating employment opportunities and transforming businesses, especially micro and small enterprises across the country. Na mimi niwaambie, mtu asiwadanganye ati sijui Wakamba, sijui hamukupiga kura, sijui wapi, hamutashughulikiwa na serikali. Sheria ya Kenya inasema siasa ama kuomba viti, watu wengi wanaomba viti, lakini mwenye amechaguliwa ndiye anakuwa kiongozi wa watu wote waliompigia kura na hata wale hawakumpigia kura. Si Mama Jessica ndio mbunge wa hapa? Kwani alichaguliwa na kila mtu? Si kuna wengine hawakumpigia kura? Lakini mbunge wa Kibwezi East ni nani? Si ni yeye? Kwani huyu Gavana Mutula alipigiwa kura na kila mtu? Lakini sasa si ndiye gavana wa Makueni? Vile vile Rais Ruto, kwa sababu ndiye alipata kura mingi akawa rais, ni rais wa kila sehemu, na katiba inamuamrisha lazima achunge maendeleo ya kila sehemu ya Kenya, kwa sababu yeye ndiye rais wa taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnataka mtengwe ati sijui kura yenu ilikuwa kidogo? Si ulisikia watu wengine wapuzi walikuwa wanasema sijui kura ya Wakamba sijui ilikuwa kidogo? Ama hamkusikia hiyo maneno nyinyi? Si umesikia mambo ya shares? Mulisikia hiyo mambo ya upuzi? Hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Kwa sasa mimi nataka niwahakikishie watu ya Makueni, watu ya Ukambani na watu ya kaunti zote 47 ya Kenya, za Kenya, hakuna sehemu ya Kenya ambayo itaachwa nyuma au maendeleo yao itengwe ama maendeleo yao icheleweshe Ati kwa sababu ya vile walipiga kura. Katiba inaamrisha serikali tukiongozwa na rais kushughulikia maendeleo ya kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Rest assured, kuna ubaguzi kwa sababu rais sasa amechaguliwa na mambo ya kura haijafika. Siku ya kura itafika huko mbele, alafu tutaanza kutafuta kura tena. But for now we must develop our country equally. Na mimi nataka niwahakikishie, rais ameniambia watu ya Kibwezi East niwaambie kwanza kabisa, wale walimpigia kura huko nyuma 2022, anasema asanteni. Vile vile ameniambia wale hawakumpigia kura huko nyuma 2022, msijali, hiyo ni haki yenu, mtampigia huko mbele. Ama namna gani jameni? Niguo kana tiguo? So msiwe na wasiwasi. Ule alipiga asante, na tafadhali mpigie tena siku ingine. Ule hakupiga ni haki yako, lakini tunawasihi huko mbele mumpigie. Iko makosa ya kufanya hivyo? Mnasema ni two term. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. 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 Yaani mmeamua hivi. Hamtaki mchezo na sisi hatutawaangusha. Mimi nimeona watu wengine hapa wanazunguka hapa wakifanya mambo ya upuzi ya kujaribu kuharibu umoja wa taifa na kuleta mambo ya ukabila. We will not allow them to destroy our country. Tunaelewana? Na nyinyi Wakamba, watu wa Kibwezi, watu wa Kibwezi East, watu ya Makueni, mujisikie you are proud owners of this country and proud owners of this government. Nimesema vile tunashughulikia mambo ya majani chai na mambo ya maziwa na mambo ya kahawa. Sasa kwa sababu hii kama naibu wa rais mimi ndio nashughulikia hii mambo ya kilimo na mambo ya wakulima. Mimi nimesema nataka kuitana mkutano pale Nairobi, sio wa kuzungumzia majani chai na kahawa na maziwa, kwa sababu hizo already tumeanza kuzungumzia already and we are making good progress. Lakini nataka sasa tuongee mambo ya mazao yetu hapa Ukambani. Si tuongee mambo ya ndengu, tuongee mambo ya ndoko na nzuu na mazungwa. Tukiongea mambo ya nzuu na ndoko na ndengu na mazungwa, iko makosa jameni? Niitane nisiitane? Mkutano ya nzuu, mkutano ya ndoko. Wangapi wanasema niitane mkutano tuongee mambo ya vile tutaboresha bei ya mazao yetu hapa Ukambani? Kwa sababu wale wanakuza kahawa, hiyo ndio dhahabu yao. Dhahabu yetu ni ndengo na nzuu na ndoko na mazungwa na maembe. Niguo kana tiguo? Niongezee kwa mkono wale wanasema, wale wanasema, wale wanasema. Bas, kwa hivyo sisi tuko hapa on business, tuko on very serious business. Na rais ameniambia niwasalamie na anawapenda nyinyi, ni watu yake. Alafu mtaniambia nikimaliza, mtaniambia kama mungetaka atembee hapa. Rais atembee hapa? Atembee asitembee? Akuje asikuje? Wangapi wanasema Rais William Ruto akuje hapa? Kama mnasema akuje, mimi kwa niaba yake nataka kutangaza this month ya July, huko mwisho, rais atakanyaga hapa. Wangapi mtakaribisha Rais William Ruto akifika hapa? Si tutakuja na kina Mutuse na kina Jessica, si ndio viongozi wetu hapa? Tukuja na kina Jessica, nimtafute nimwambie tukuja na yeye, tukuja na rais na huyo Mutuse na viongozi wale wengine. Wangapi wanasema tutafute viongozi wote wa Makueni na Kibwezi? Alafu na Mutula hata Junior. Wangapi wananituma kwa Junior, rafiki yangu Junior, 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 Junior. Bas, kila mtu ama namna gani? Na mimi na Kawaya.
Na huyu Kawaya na Mwalyo na wabunge wote wa Ukambani na mimi wakati rais anakuja na hao watu, nikuja ama nibaki Nairobi? Wangapi wananikaribisha hapa? Ama namna gani jameni? Ko ni musie? Ni musie kati musie? Wangapi wanasema ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie, ni musie? Kwa hivyo mimi nataka tu kumalizia kwa jambo moja. Mnajua kwamba jana nchi yetu imekuwa na siku mrefu jana. We had a long day yesterday. Na mimi nimekuwa katika mambo ya siasa kwa muda. But I want to confirm, I have been in politics for a while, but I want to confirm that what happened in Kenya yesterday was the most violent and the most anarchist day that we've ever had since the 2007 post-election violence. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Nimesema ya kwamba mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo kiasi, lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana, yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana, ile vifaa vya umma viliharibiwa jana. Kenya haijawahi kuingia katika hiyo mahali ama haijakuwa na siku kama ya jana tangu siku ile tulikuwa na ile vita vya kikabila vya 2007 2008. Na wananchi wengi walijionea, kwa sababu hapo mbeleni watu wengi walikuwa wanaongea, watu ya makanisa. Ni washukuru watu wa makanisa wengi walikuwa wanaombea amani na wanasihi vijana wetu wakati wanafanya maandamano yao waende pale waseme mambo yao kwa amani na warudi nyumbani, wasidhulumu wananchi. Na washukuru makanisa ambayo yalikuwa katika huyo mrengo. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. I want to thank the churches and religious organizations who came out and advised young people to exercise their freedoms peacefully. But there was another group of religious leaders that participated in inciting young people, telling them they have freedom to do whatever they want, the freedom to steal people's property, the freedom to beat up people, the freedom to burn police stations, the freedom to burn courtrooms, the freedom to rape women. And I want to ask those church leaders whether what we saw yesterday is what they were advocating for. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Tumeona maduka yameporwa. Kuna watu jana asubuhi walikuwa mamilionea, leo ni fukara, hana hata chakula kwake nyumbani. Tumechoma stations za polisi, Pesa ya umma itatumiwa kuzijenga upya. Mahakama zimechomwa, uchukuzi umetatizwa. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana, kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Kuna wanasiasa vile vile ambao walichochea vijana, badala ya kuzungumza na vijana na kuwapatia wasia mzuri. Nawaambia wenzangu, hiyo mambo mnasema ni mzuri, lakini tunaomba ya kwamba tusichome nchi yetu, kwa sababu mtu unampiga ni Mkenya, na kama umedhulumiwa, huyo mtu unapiga sio aliyokudhulumu. Kweli si kweli? Hata kama kuna dhuluma, huyo unapiga na ule mama ama msichana amebakwa hana hatia. Mwenye duka ambaye umeenda ukavunja na kuharibu hana hatia. Huyu ni mtu anatafutia watoto wake riziki. Kwa hivyo tungetaka tuelezwe na wale wote ambao walichochea hayo maneno, wanasiasa, mabalozi, watu wa kanisa, watueleze kama hiyo kazi ambayo imefanyika jana ndio walikuwa wanataka ifanyike. Na mimi leo hata mkiniangalia mimi sina ile furaha yangu ya kawaida. I want to assure you on behalf of President Ruto that we will not allow Kenya to go down the drain. We will not sit and watch Kenya burning and descending into anarchy. A country which burns courtrooms, a country which rapes its women, a country that robs innocent businessmen. So going forward, the government of Kenya will do whatever it takes to make sure that what happened yesterday will never, ever again happen on the soil of Kenya. Wacha nirudie, kwa sababu tumekuwa na mijadala mingi kama taifa. Hakuna mahali kuna uhuru kama nchi yetu ya Kenya, na ni kitu mzuri. Na kwa sababu tumekuwa na uhuru na demokrasia mingi, tumezoea. Wale watu ambao wako na umri kidogo wanajua mahali karibu tuangamie 2007, 2008. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kujieleza, kwa sababu katiba inawahakikisha huyo uhuru. We cannot interfere with the freedom of assembly. We cannot interfere with the freedom of movement and freedom of expression and freedom of the media. However, the government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini? Because we must protect the country. We must protect the people of Kenya. We must protect the property of the people of Kenya. And we must protect the peace, tranquility, and stability of our country. We will not interfere with freedoms, will not interfere with the media, will not interfere with anybody. But we will not allow what happened to ever happen again in our country. Nyinyi wananchi mlifurahia ile mambo mliona? Ile mambo mlisikia mlifurahia? Tukiendelea hiyo njia tutakuwa na taifa jameni? Unajua baada ya kuchoma kotini na kuchoma police station, tutarudi kuchomania manyumba sisi wenyewe. Kweli si kweli? Baada ya kuvunja duka pale town, utakuja uvunje ile duka ama nyumba ya mtu huku kijijini. Mungetaka Kenya ikuwe namna hiyo? Going forward, ule mtu ako na mambo ya kusema aseme, lakini aseme kwa amani, akimaliza aende nyumbani. Na kama hutaki kiongozi, ngojea uchaguzi. There is no problem. Ngojea uchaguzi upige kura yako. And Kenya, what happened in Kenya yesterday is a turning point. Kenya is not going to be the same again. We'll not allow it to happen.
And I am very clear in my mind. We cannot allow it to happen under whatever circumstances. Umejua wenu wa usalama wa taifa. So I know how sensitive national security and national stability is. Kwa hivyo mimi naona mfanye biashara zenu ndogo ndogo, mshughulike na kilimo. Kama serikali tujaribu vile tutasaidiana na nyinyi, lakini maneno ya usalama tuachie serikali. Tutalinda Kenya, tutalinda wananchi na tutalinda mali ya wananchi wa Kenya. Na si afadhali, na si afadhali. Mwenye ako na haki ya kufanya kila kitu afanye, lakini kwa njia ya amani, kwa njia ya amani. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo kwa sababu bado tunatathmini. Kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. That shows you all the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. Mimi nataka niachie hapo. We will do whatever it takes to make sure that we don't return there again. Kwa hayo mengi na machache, mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda, na mimi nitaendelea kutembea hapa Kibwezi East kwa sababu nemosie, nemosie, nemosie. Si kuna maneno mnataka nikafuatilie mambo ya barabara zenu? Nimeona na mambo mnataka barabara gani? Bora upate stima, nyumba ni nyumba, utasonga hivyo na nyumba ingine kama Mungu atakubariki. Ama namna gani jameni? Nimekwenda stima na lelu na keuo. Wangapi wanasema keuo na lelu, keuo na lelu, keuo na lelu, keuo na lelu? Si mnasikia naelewa Kikamba? Inzo ndio mmeshika eh? Na ndoko na maembe na masungwa. Asante. Kwa hivyo rais amenituma ni tutam. Harambee! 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 Wacha nione wale watu tamu wako katika hii uwanja jameni. I tell you. So rais amenituma nitangaze vile amesema. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema niseme, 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 niseme? Kwani mnajua? Kwani mnajua ni 20,000 maana ni 50,000 ametumana? Ama ni 100,000? Ni 200,000? Amjui? Aongeze. Ifike 300, 400, ifike 450, ifike 460, 500. Aongeze. Ifike 800,000, 820. Wangapi wanasema rais aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa? So rais amenituma na shilingi milioni 3. Rais abarikiwe jameni.
Rais abarikiwe. Wangapi wanasema rais abarikiwe, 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 abarikiwe. Ni two term. Harambee! Harambee! Bas, nikifika hapo mimi niongeze kidogo hapo, hata mimi nichange kidogo ama niende? Si nimeongea vizuri? Si mimi niko nyumbani? Kuna maana gani?